Unaweza ukaniambia nini? Kuna watu ambao wameahidiwa kwenye maisha yao, wameahidiwa na ndugu zao, lakini zile ahadi hazijatimia. Kwa nini hazijatimia? Kwa sababu mwanadamu siku zote ni muongo, lakini Mungu akikuahidia lazima jambo hilo litimie, hata kama litachelewa. Lakini Biblia inasema tunaposoma katika kitabu cha Zaburi, ukisoma katika kitabu cha Zaburi 18:30, Biblia inasema Mungu njia yake ni kamilifu. Tunaanza kuona kwamba njia ya Mungu ni kamilifu katika maisha yetu. Lakini Biblia inasema ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao ya wote wanaomkimbilia. Yaani tunasema kwamba ahadi ya Mungu imehakikishwa katika maisha yako. Ziko ahadi ambazo za mwanadamu hazijahakikishwa. Ndio maana leo tunashangaa watu ambao walioahidiwa kusomeshwa, walioahidiwa kupata kazi, walioahidiwa kwamba ninakupeleka kutafutia kazi, hiyo ahadi haijakamilika mpaka leo. Sikiliza nikwambie, inawezekana wewe ni mtoto ambaye unanisikiliza leo, inawezekana ni yatima. Baba yako na mama yako alipokufa, kuna watu waliahidi kukusomesha ya kwamba tutakusomesha mpaka ufike level fulani. Kwa sababu gani walisema hivyo? Walisema hivyo kwa sababu waliona mali walizo nazo wazazi wako. Walipoona kila mmoja akakukumbatia, kila mmoja akataka uishi naye. Lakini jambo ambalo baya mpaka leo pengine umekuwa na mpaka umeolewa hazijatimia. Lakini nataka nikwambie, ahadi ya Mungu ukiisubiri, ahadi ya Mungu ukiijua, maisha yako yana